Mkutano wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa wakati wa kongamano la ushirikiano kati ya China na Afrika umemalizika mjini Beijing. Rais Xi Jinping ametuma barua ya kupongeza pande zote mbili katika mkutano huo. Tusikilize taarifa hii inayoelezwa na Kenneth Bwire.
Katika salamu zake, Rais Xi Jinping amesema ana matumaini pande zote mbili zinaweza kuchukua nafasi hiyo kukuza mahusiano, kuongeza mawasiliano na kufanya utekelezaji wa maendeleo thabiti katika maazimio yaliyofikiwa wakati wa mkutano wa FOCAC uliofanyika Beijing mwezi Septemba mwaka jana. China na nchi nyingi za Afrika wanaendelea na mradi wa Belt and Road ambao utainua maisha ya takriban watu bilioni 2.6 wa China na Afrika. Wawakilishi wa baadhi ya nchi za Afrika walitia saini makubaliano ya ushirikiano. Akifungua mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alisema anaamini kuwa mkutano huo utaimarisha urafiki na ushirikiano kati ya China na Afrika.
Siku zote tunaamini kuwa ushirikiano wa China na Afrika ni sehemu ya ushirikiano wa kimataifa na Afrika. Sio tu utaleta maendeleo na mahusiano kati ya China na Afrika, bali pia utatengeneza hali nzuri ya mahusiano ya kimataifa.
Hapo jana Rais Xi Jinping alifanya mazungumzo na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambapo nchi hizo zilikubaliana kufanya kazi pamoja na kutia saini mikataba zaidi ya ushirikiano. China itafanya kazi na Uganda katika kukuza ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na kufaidika na manufaa yanayotokana na mradi wa Belt and Road. Mkutano wa FOCAC uliofanyika mwaka jana ulionekana ni hatua kubwa katika historia ya urafiki wa China na Afrika na kutengeneza msingi katika mahusiano ya siku za usoni.
Since last year, FOCAC, our cooperation between Benin and
Tangu mwaka jana katika mkutano wa FOCAC, uhusiano wa Benin na China umeimarika sana. Mkutano tunaofanya sasa ni utekelezaji, kwani sasa ni mwaka mmoja baada ya mkutano.
Huku nchi nyingi za Afrika zikishiriki katika mkutano, ushirikiano na China umeleta kujiamini sio tu kwao bali pia bara zima la Afrika.
We work very closely with China on cooperation on Africa, on peace.
Tuna mahusiano mazuri, tunafanya kazi kwa karibu sana na China na tunafikiri kuwa mkutano wa FOCAC na mradi wa Road and Belt ni miradi ambayo kila nchi inafaidika. Tunaamini miradi hii italeta maendeleo Ethiopia na Afrika nzima.
Mbali na misaada ya kifedha, kitu kingine muhimu China inachoweza kusaidia Afrika ni uzoefu wa maendeleo ya kiuchumi na teknolojia.